Visiwani Zanzibar na mwandamizi Amani Ndimbo.
Amani akawa na chati kati kila bedi.
Amani anachati wakati semaji anazungumza.
Na anaambiwa kwa muda huu huwezi kuongea na mwalimu mwenzako, mwambie wewe utamkuta tu. Akaambia na chati na Mkenge, acha Mkenge kashalala muda, unamsingizia bure ndugu yangu.
Peto Mzigo ndo alala airport.
Usimsingizie.
Peto silale.
Basi sawa, Ahmed Ally bwana amezungumza sakata la Chama. Kumekuwa kuna tetesi nyingi zinazomuhusu Clatous Chota Chama kurejea ndani ya wekundu wa Msimbazi. Ahmed anasema taarifa za Chama kujiunga na Simba na wao pia wanazisikia na kuziona kama ambavyo sisi tunaziona. Anasema wanaenda kufanya maboresho kidogo, lakini kuhusu Chama nao wanasikia kama tunavyosikia sisi huku nje. Je, nafasi ya Chama akirejea ndani ya wekundu wa Msimbazi bado ipo? Ili swali naomba ulijibu Juma, maana huku litapigwa blush blush nyingi.
Nafasi ya Chama, si ndio?
Ehe.
Jean Charles huwa anafunga lakini ana assist. Amenyimwa udambu udambu na utulivu ambao Chama yuko nao, si ndio? Chama anafunga, ana assist, lakini bado anaweza akailainisha game ngumu na kuja kuonekana kuwa nyepesi zaidi. Na kwa nini watu wamuimbi sana Jean Charles Ahoua? Kwa sababu amekosa vile vitu ambavyo mashabiki wengi wamekuwa wanafanyaje, wanavipenda pia kwa asilimia kubwa. Na binafsi kwangu mimi, kwa nini watu wengi sasa hivi wanasuggest Ahoua aondoke tu ndani ya timu? Ni kwa sababu ya kukosa hivyo vitu. Na sijajua nini ambacho kinachoendelea, kwa sababu inawezekana ukawa unamlaumu mchezaji lakini hujui akiwa kambini au kwenye maisha yake ya kawaida ni kipi ambacho anachokipitia. Kwa takwimu tu za msimu uliopita, ukimwangalia Jean Charles Ahoua ni mmoja kati ya wachezaji bora kwenye upande wa kikosi cha Simba Sports Club. Haijalishi timu ikiwa haina mpira anafanya kitu gani, lakini yeye mwenyewe tu akiwa na mpira unajua ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni hatari zaidi. Na kama huwa anaondoka, sioni pia hata room ya Chama kwenye upande wa kikosi cha Simba Sports Club kwa sababu ya mahitaji na aina ya mpira wa kisasa, namna ambavyo umekuwa unachezeka zaidi. Na ukitaka kulijua hilo, kwa mfano mzuri, angalia mechi ambayo Stars wamecheza mechi ya mwisho hapa dhidi ya Morocco. Kwa nini Samatta hakuanza kwenye ile mechi? Kwa sababu mwalimu alikuwa anahitaji kuwa na wachezaji wengi ambao muda mwingi watakuwa wanakubali kuwa watumwa wakiwa uwanjani.
Uwanjani.
Simba watarajie hizo mechi za wao kuwa watumwa wakiwa uwanjani, especially tunapotoka kwenye haya mapinduzi na kwenda kwenye michuano ya CAF Champions League.
CAF Champions League.
Tumemwona Chama akiwa na Singida, timu ikiwa haina mpira, impact ya Chama huioni moja kwa moja kwenye upande wa timu. Na mechi nyingi ambazo tumemwona Chama kwa sasa akicheza amalize dakika 90, yaani mwalimu kamchezesha sana dakika 60, 70, baada ya hapo anamtoa anamuingiza mchezaji mwingine. Kwa upande wa timu kama Simba ambayo ina demand yenyewe kupata matokeo kila siku, sioni impact ya Chama kwenye upande wa timu. Mimi kuna kauli moja alizungumza Jeff Lea ya kwamba kuna possibility Chama akaenda pale, kwa sababu unajua kwa nini timu nyingi sana zinaogopa hawa mafaza? Kwa sababu moja tu, either yes anaweza akaanikize hilo jambo likaharibika.
Mizengwe.
Kwa mfano msimu uliopita kwenye hizi dabi ambazo zilizokuwa zinagomewa, ile dabi ya mwisho inasemekana Simba kuna wachezaji kama wawili watatu walikuwa wameshinikiza mgomo kwamba hatuchezi mechi mpaka mtupe. Kuna kitu walikuwa wachezaji wanakidai ndani ya klabu. Kwa hiyo kuna wachezaji walikuwa wanashinikiza kwamba bwana, hii mechi sisi hatuchezi. Kwa hiyo Simba wasirudi tena kule, wawe na wachezaji ambao wakiwa wanapitia nyakati zozote, basi wachezaji na wenyewe wanakubaliana na hiyo hali ambayo timu inayopitia. Lakini ukiwa na mchezaji kama Chama ambaye ana influence ya watu wengi, ni rahisi yeye kusema kwamba hichi ni kitu ambacho hakiwezekani na watu wakafanyaje, wakakifata. Kwa hiyo mimi nadhani wachezaji wakubwa kama hao, unajua Chama inawezekana kuna muda akienda timu ambazo tofauti na Simba na Yanga, yeye anaweza akajiona ni mkubwa kuliko hiyo taasisi. Umeelewa? Kwa hiyo hawapaswi kuwa na mchezaji wa design kama hiyo. Kwa sasa hivi wana generation ya wachezaji ambao wanaowajenga kama kina Morris, kina nani, kwa sababu ujio tu wa Chama tutarajia hata Morris kufanyaje, kupotea kwenye upande wa kosi ya Simba.
Vipi Chama akirejea ndani ya wekundu wa Msimbazi, Abdul Mkenge, huoni kwamba atakwenda kuharibu ule ufalme ambao walikuwa nao Simba, ambao walikuwa wameujenga ndani ya Simba?
Anaharibu kivipi?
Mahitaji ya klabu kwa sasa na yeye performance yake ambayo tumeiona akiwa Singida Black Stars.
Simba bado ipo kwenye kujitafuta. Na niliandika makala wiki iliyopita, kina Mutale ndio anamrudisha Chama Simba.
Yaani wewe na Mutale wewe.
Sio, umeelewa? Kwa sababu wameshindwa.
Mutale ni kama Nkane, si Nkane Yanga.
Hapana.
Mbona Nkane umemzungumza vizuri hapo?
Yes.
Hivi
Mzungumza na Joshua pia.
Na Mutale uzuri anaanza.
mambo ya Mutale ndio tutafanisha na Nkane?
Mbona Nkane na vituko vingi?
Sikuwa tunaona clip hapa za kuburudisha kwa Mutale.
Aende zake bwana. Umeelewa Betha?
Ehe.
Mimi naamini kitu kimoja. Juma ameeleza vizuri sana. Watu wasiwe na picha ile, kwa sababu watu hiyo wakiambiwa Chama, picha wanaokuja nayo labda sio misimu, hata misimu sita, Simba na Nkana linafungwa bao gani hili?
Msimu mitano nyuma.
Nani alisema? Sijui umeelewa?
Yes, vita.
Ukija na picha hiyo mzee wangu, asubuhi tu utavurugikiwa na utapagawa. Lakini Simba itamsajili Chama kuja kuongeza ubunifu, lakini sio kucheza dakika zote. Bwana we Chama, kwa sababu mimi nakwambia Betha, dakika ambazo unaweza ukampa Mutale acheze dakika hizo 60 ukamtoa, ni bora dakika hizo acheze Chama.
Okay.
Mimi nakwambia kwa sababu Chama unaweza usimuone kwenye work rate, lakini kama timu kila mchezaji mmoja anatimiza majukumu yake sawa sawa.
Ehe.
Unajua timu ni muunganiko. Yaani timu sio wewe Betha. Yaani inawezekana mbele uko wewe, lakini sisi wako watu wengi nyuma wanafanya kazi. Central midfield akafanya kazi yake sawa sawa, huyu akafanya kazi yake sawa sawa, kila mmoja kazi ya Chama utaiona. Lakini kama Chama unakuja, sijui Chama winga wake Mutale, winga wake Maema, sijui midfield wake wa chini nani mwingine, labda
Sometimes Chasambi huwa anaenda pale kwenda kutia nguvu.
huwezi kuona kitu hapo. Chama mwenyewe atageuka abiria.
Awesu awesu.
Ndugu yangu, Chama anageuka abiria.
Captain Lucho huyo.
Anageuka abiria na yeye. Kwa sababu kama tunakumbuka Betha,
Wewe.
kama tunakumbuka, achana msimu uliopita. Msimu uliopita nyuma yake watu wanasema bwana Kapombe na Shabalala wamechoka.
Jua alikuwa nani?
Sio, umeelewa? Mimi naamini kweli Kapombe na Shabalala sio wale. Lakini ili upate kilicho bora kutoka kwao, wachezaji wengine kwenye nafasi zao wakitoa kilicho bora, hao wanasaidia. Sio, umeshaelewa? Tazama msimu uliopita Shabalala na Kapombe wavowasha.
Hatari.
Kwa sababu kama tunakumbuka Kapombe ameingia tatu bora ya mchezaji bora Afrika, Mohamed Chibi kutoka Piramidi, Mayele kutoka Piramidi na Kapombe kutoka Simba Sports. Lakini kutoka na msimu uliopita kuna watu walikuwa wanafanya kazi nzuri. Kwa ndio leo kwa Chama. Chama kama anakuja Simba, mwalimu akaenda kaipanga timu yake ikabalance vizuri. Mimi naamini Chama kipo kizuri ambacho atawapa. Lakini kama Chama atakuja atakutana na wenzake ambao hawana work rate kiwanjani, ataonekana abiria.
Okay.
Yes.